Karibu Tuzo Online.
Wakati shirikisho la soka barani Afrika CAF likiruhusu idadi ya mashabiki 35,000 katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utachezwa Aprili 3 mwaka huu wa 2022, na ni mchezo ambao utawakutanisha klabu ya Simba kutoka Tanzania dhidi ya US Gendarmerie kutoka pale Niger. Tunakumbuka mchezo wa kwanza kukutana ambao uliwakutanisha uliweza kutoka sare ya bao 1-1. Klabu ya Simba wao wanasema kwamba ingawa walitamani kuongeza idadi ya mashabiki zaidi ya wale ambao wameruhusiwa, yani mashabiki 35,000 kutokana na umuhimu wa mechi yenyewe, lakini CAF imekubali kuruhusu idadi hiyo ya siku zote. Na hii leo kikosi cha Simba kimeingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo wa mwisho wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya US Gendarmerie, mchezo ambao utapigwa uwanja wa Benjamin Mkapa ambao nimekuambia utachezwa Aprili 3. Wachezaji ambao walikuwa wameitwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania nao watajumuika kikosini baada ya kuombewa ruhusa na uongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF kujiondoa kambi ya Stars ambayo inajiandaa na mechi ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya Sudan. Peter Banda ambaye pia aliitwa timu ya taifa ya Malawi naye ameombewa ruhusa ya kutokwenda kujiunga na atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataingia kambini. Hadi sasa hakuna mchezaji majeruhi, hivyo wote waliosajiliwa kwa ajili ya mashindano ya CAF wataingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo. Mchezo dhidi ya US Gendarmerie, klabu ya Simba wameupa umuhimu mkubwa na wanaochukulia kama fainali kwa sababu ni ushindi tu ndio ambao utawapa nafasi ya kutinga robo fainali. Lakini wakati hayo yakiendelea, tetesi ni kwamba kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco amekalia kutikavu baada ya bodi ya klabu hiyo kumwambia itamfungisha virago endapo atashindwa kuifikisha klabu hiyo robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ikumbukwe kwamba malengo ya uongozi wa Simba na Pablo ni kuifikisha nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unaweza kutuambia maoni yako ni yapi juu ya hiki? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Lakini pia unadhani ni wakati sahihi kwa klabu ya Simba kumuondosha Pablo Franco endapo hawatafuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika? Tuambie pia kwenye comment section hapo chini. Usisahau tu kusubscribe na kutana na notification ili kwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea.